Viongozi wapya wa halmashauri ya mji wa Tunduma katika wilaya ya Momba mkoani Mbeya wameahidi kufanya mabadiliko makubwa ya miundombinu na mpangilio wa makazi kwenye mji wa Tunduma ili kufanya mji huo uliopo mpakani mwa Tanzania na Zambia kuwa wa kisasa na mahali bora pa kuishi.
Viongozi ambao wametoa ahadi hiyo ni mbunge wa jimbo la Tunduma Frank George Mwakajoka, meya wa mji huo Ali Mwafongo na naibu meya Harold Jiva, ikiwa ni muda mfupi tu baada ya uchaguzi wa meya na naibu meya kumalizika.
Ni kuhusiana na mambo ya mipango miji. Mji wetu wa Tunduma umejengwa katika hali ambayo si nzuri, na mpaka sasa hivi tunapoongea na nyinyi hatuna kiwanja hata kimoja ambacho mwananchi wa kawaida anaweza akasema kwamba anakwenda kununua kile kiwanja ili akajenga nyumba bora. Tumejenga skwata nyingi na mji umeharibika. Sasa tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunatumia vyombo vyetu vya fedha kwenye nchi hii kuhakikisha kwamba tunakopa kama serikali itakosa fedha, kwamba tuhakikishe kwamba tunapima viwanja na wananchi wanajenga nyumba bora.
Tutahakikisha tunasimamia mapato, lakini hasa kuangalia vyanzo vyote ambavyo kwenye mji wa Tunduma kuhakikisha mapato yanapatikana, mapato ambayo yanajitosheleza.
Historia ni historia, na naomba watani wa Chama cha Mapinduzi msimhukumu kwa kutupigia kura. Na inatokea sehemu zingine watu wanasema kwa nini ulipiga kura? Lakini kweli ndio huo. Kura ilitakiwa moja na ameiweka moja pale, mambo yamekwenda vizuri.
Aidha, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma Halima Mpita amewataka madiwani wa halmashauri hiyo ambao wote ni wageni kujifunza na kuzielewa kanuni za uendeshaji wa baraza la madiwani pamoja na shughuli za halmashauri ili kuepuka migongano isiyokuwa ya lazima.
Tutakuwa tunapeana mafunzo ya mara kwa mara ili kuwajengea uwezo wa kuweza kuzifahamu zile kanuni, taratibu za uendeshaji wa vikao vya halmashauri au uendeshaji wa halmashauri kiujumla.
Baadhi ya wananchi wamesema wana imani na uongozi mpya ambao umechaguliwa kuiongoza halmashauri hiyo, huku wakiwaonya kutojihusisha na vitendo vya rushwa.
Madiwani hao wote ambao wamepatikana katika halmashauri ya mji wa Tunduma waepukane kabisa na swala la rushwa, kwa sababu rushwa imekuwa ni adui wa haki kwa kila Mtanzania.
Nimefurahi sana na uchaguzi wa leo, umenifurahisha maana moyo wangu ulikuwa napenda sana mabadiliko.
Hapa ni ofisi za halmashauri ya mji wa Tunduma ambapo wananchi wamekuja kushuhudia uchaguzi wa mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma pamoja na makamu mwenyekiti. Kutoka katika ofisi za halmashauri ya mji mdogo wa Tunduma, mimi ni Rose Chapewa.